E bwana, aliyozungumza Mange Kimambi taratibu yameanza kuonekana. Tazama kinachoendelea. Kijana amemtumia video fupi Mange na video fupi akiwa ameshikilia pesa mpya za Kitanzania na kusindikiza ujumbe ufuatayo. Kijana ameandika kwamba hizi Mange za muda huu we kiboko I say. Ni kweli pesa zinachapishwa jamani. Imagine hii pesa nimetoa kwa wakala wa kawaida, tena sio mjini na sio Dar, lakini pesa ni mpya. Nikamuuliza hela mpya hadi raha, akajibu nao pesa zote mpya. Akanionyesha zingine, I say pesa mpya jamani. Nikasema ngoja niende sehemu nyingine nitoe shilingi hata 20,000. Pesa ni hivyo hivyo mpya mpya, nikajiongelesha tu, nao pesa ni mpya tu. Akasema ni kama miezi miwili, pesa mpya mno. E bwana, kutoka kwa Mange sasa. Baada ya ujumbe huu wa kijana Mange akasindikiza na ujumbe wake, ameandika kwamba kutoka kwangu kama nilivyowaeleza, Kimama na printi pesa kwa makontena sasa hivi. Just last week zimeingia kontena zaidi ya 10 za pesa ka print ili aweze kulipa watu wengine kwenye mikutano yake na aweze kulipia ile operation ya kuwazoa and most important iweze kulipa watu wa kuzuia maandamano. Yaani anaenda kutumia mamilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano na zote ana printi. Ushauri wangu kwa mnaolipwa kuzuia maandamano, mwambieni walipe kwa dola, maana shilingi ya Tanzania inaenda kupoteza thamani yote. Haki haki haki, yule mwanamke anaichukia sana nchi yetu kuliko kuachia nchi kaona she is must take down the country with her. Kaamua kuua uchumi wa nchi na kuleta machafuko. Mnadhani Watanzania sasa hivi mna hali ngumu? Ngojeni baada ya tarehe 29 muone jinsi shilingi itashuka thamani, kitu ambacho kitaleta mfumuko wa bei mkubwa sana, na hii yote itatokana na jinsi anavyochapisha pesa na kuzigawa sababu ya huu uchafuzi anaofanya. Ushauri wangu kama unaweza kubadilisha shilingi zako zote sasa hivi ziweze kuwa dola, fanya haraka sana. E bwana, huu ni ujumbe wa Mange Kimambi ambapo ameendelea kutusanua yanaendelea kunako nchi yetu ya Tanzania. E bwana, mwanafamilia, mambo ndo kama unavyoona. Kama una uwezo wa kufanya lolote kwenye pesa zako kuzibadilisha kuwa dola, basi fanya hivyo, lakini kama uwezi, endelea kuvumilia. Hii ndio hali inayoendelea.